Yanga haiwezi kujibishana na timu kama Singida kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Kama wanahisi kuna haki tumewakosea, wafuate taratibu, tutakwenda kukutana huko. Yanga huwezi kuikuta kwenye social media ikibishana na timu aina ya Singida. Nilichowashauri Singida, wanatakiwa wajue hivi vitu. Unajua ni wageni, kwa hiyo tuwashauri wavielewe hivi vitu. Kocha kuondoka sio kitu cha kawaida. Hapa katikati kina Kasongo walikwenda kumkopa kocha Tanga na hakuna mtu yoyote aliyezungumza. Pakawa pana kocha wa senior team anafundisha timu Dar es Salaam, anafundisha timu Tanga, na wachambuzi wakasifia kwamba ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo si jambo jipya, yani Wasingida wasijisikie unyonge. Bora sisi tumemchukua kwa taratibu. Kuna watu walikopa kocha Tanga na watu walikaa kimya. Kwa hiyo sasa hivi Singida wanaingizwa kwenye ajenda ya hawa kina Kasongo, wanaingia kwenye ajenda, wanaanza na wao kupaniki, wanaanza kuzungumza vitu vingi. Wanatakiwa waweke focus yao kutafuta mwalimu mwingine kama sisi tulivyoweka focus yetu kutafuta mwalimu mwingine. Majibishano yao mitandaoni yanawatoa tu kwenye focus. Club kubwa kama Yanga haiwezi ikafanya kitu la kurupuka. Chuma kimekuja kimekaa pale na kitafundisha kwenye timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri.